Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Hapa na kufanyia review ya video mpya ya Mtasubiri kati yake Diamond pamoja na Zuchu. Video hii tayari imetoka, asikwambie mtu, ni bonge moja la video ambapo tunaona video inaanzia pale kanisani, au sio? Tunaona waumini kama wote, au sio? Na nyimbo hii ni ya Diamond, ni track namba 4 katika EP ya 4 ya Diamond Platnumz. Ndani ya dakika 18 ilikuwa na jumla ya viewers 42,000 na ikiwa imeuploadiwa katika akaunti ya Diamond Platnumz. Sasa tunaona Diamond alianza kwa kupiga simu, anampigia simu Zuchu na mashairi yalikuwa yanatiririka kama hivyo, lakini pia tunaona alikuwa anamsubiria sehemu Zuchu. Hii ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine naweza kupredict. Inasemekana kwamba video hii imeshutiwa pale Kisarawe. Naona kwa mbali na ushoroba, na tunaona hii ilikuwa ni wilaya ya zamani ya Jokate Mwegelo kabla hajahamishiwa Temeke, ambapo sasa hivi katika wilaya hiyo yupo Nikki wa Pili. Kwa hiyo yeye ndio mkuu wa wilaya hiyo, na tunaona Diamond ndipo alipoenda kushuti video yake pamoja na Zuchu, na tunaona kwa mbali kabisa maeneo tulivu kabisa. Lakini pia tunaona Zuchu amebadilika sana, amevaa nguo nyekundu akiwa na redio, lakini pia tunaona Diamond akiwa amevaa unyamwezi kiunyama zaidi, lakini pia tunaona njonjo za Diamond kuweza kuweka ua mdomoni. Tunaona kabisa kwamba ni bonge moja la ubunifu kwa namna moja ama nyingine, kajitahidi sana humu ndani kuweza kuwaburudisha watu, au sio? Lakini pia tunaona kanisa limetumika pia. Sasa sijui itakuwa ni kanisa la muda mrefu sana, na inaonekana ni jumba la muda mrefu. Lakini pia tunaona Diamond pamoja na Zuchu kwa kweli wamefanya kitu kimoja amazing sana, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba hawajadisappoint watu, yani hawajawaangusha watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijiuliza kwamba Diamond pamoja na Zuchu imekuwaje. Na tunaona kuna wakati wapo katika lile bango la ushoroba, wakiwa pale kwenye maji kabisa wakiwa wana enjoy, au sio? Lakini kuna picha moja inamuonyesha Diamond akiwa amembusu Zuchu. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine nimeweza kukicapture. Wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Zuchu pamoja na Diamond. Jamani, ukiangalia vizuri hii picha nadhani utakuwa umepata majibu, au sio? Unaweza kuwa umepata majibu kabisa kwamba bwana, kwa namna moja ama nyingine hii ni picha ambayo inazungumza vitu vingi kabisa, kwa sababu Diamond pamoja na Zuchu hapa waliweza kukiss bwana, waliweza kukiss bwana, waliweza kushare kidogo na kwa namna moja ama nyingine nyimbo yenyewe inazungumzia kwamba mtasubiri. Sasa kwamba mtasubiri means kwamba kwa namna moja ama nyingine hawatakuja kuachana hata siku moja. Wengine wamekuwa wakitabiri kwamba ipo siku Diamond atamuacha Zuchu, pengine atamchezea amwache. Lakini pia tunaona kuna sehemu Diamond alikuwa na gari moja bovu sana, gari kali kabisa. Alikuwa anamsubiria mwanadada Zuchu katika jumba moja. Lakini pia tunaona waliweza kwenda katika hoteli fulani kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunaona Director Ivan ndiye aliyeweza kuishuti ngoma hii. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa namna moja ama nyingine ni ngoma ambayo ni kali kabisa. Na asikwambie mtu, leo Machi 29 watu wameweza kushuhudia mambo mazuri kabisa. Lakini mitandao ya kijamii imeweza kuzungumzia kuhusiana na video hii mpya kati ya Diamond pamoja na Zuchu, kwa sababu wengi wamekuwa wakifuatilia vizuri, wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu zaidi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Sasa ukitizama zaidi ni kwamba leo Diamond aliweza kutoa taarifa kwamba watu wasilale. Diamond alisema kwamba leo watu wasilale, lakini pia tunaona tayari Juma Lokole ashaposti video kabisa na akasema mzigo wa moto uko YouTube, mtasubiri sana, twende YouTube sasa tukachukue yanayotuhusu wa Mbeya, au sio? Sasa tunaona Mmoja anasema sasa wale wa kiki za Amsori wakuja na kiki zao hawatapata nafasi. Forward loaded. Msema da, Simba ni mbunifu sana, wameua. Haya, mwingine anasema kwamba hii hamna kitu bana. Kwanza location imeenda Rombo, Tarakia alifikia hatutajua tena, wana bahati wamechagua Rombo Tarakia maana tulikuwa tumeshawachoka. Hamna, hii si location, sio Rombo. Location ilikuwa pale Kisarawe. Amesema katendea haki audio mpaka video. Da, hakuna namna, ndo msanii wa kike anayejua. Akimaanisha Zuchu ndiye msanii wa kike ambaye ameweza kufanya vizuri. Mkisema kama huna furaha, okay, itizame 4. Mwingine akaandika kwamba chukua kipande cha busu ndo pambe. Mkisema jamani wadada warembo. Okay. Haya, mwingine anasema kwamba ni msanii mmoja tu Bongo akisema msilali na hamlali kweli. Da, shikamo Diamond. Mwingine akasema kwamba sawa inampromote msanii wake lakini ndo amchape busu la kweli jamani. Haya, mwingine sema iko moto watu warambana, au sio? Mwingine sema ushaona kisi ya Simba na Zuchu au sio? Haya, mwingine anasema kwamba okay, kama wewe umeona Diamond na Zuchu kwenye video wamekisi tujuane. Baba wa familia ya muziki, akisema kwamba kuna namna moja ama nyingine yeye ndio usio ndio baba wa muziki. Lakini pia au sio, alisema kwamba na clear interest kwanza, video nzuri imefanywa na wasanii wazuri. Swali, kwa nini imetumika dini ya Kikristo dhehebu Roman na si dini tunayoifahamu? Vipi wimbo uliokuwa unaimbwa kanisani na ufahamu? Je, wahusika wamekubali? Haya, achana na mambo ya dini bwana, au sio? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Nyimbo imetoka na gumzo kubwa ni Diamond kumkisi Zuchu mdomoni. Yaani kumkisi tu imeweza kuleta gumzo sana. Na yeye pia ameweza kuposti ikiwa dakika 27, na akaandika track namba 4 mtasubiri, featuring Zuchu official video out now available on all platform. Kwa tayari inapatikana katika platform zote na wengi wameonekana kufurahia, usio? Na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Diamond amekuja sasa ku take over, au sio? Na jinsi unavyoona ni kwamba watu tayari wameshaanza kutoa maoni mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia katika comment katika upande wa YouTube, mmoja aliandika kwamba one thing about this artist Diamond is has never disappoints. Keep singing my dear, I'm following you from the Ivory Coast. God bless and protect you and everybody reading this comment now. Kwamba kitu ninachomkubali Diamond ni kwamba huwa hawaangushi mashabiki zake. Endelea kuimba, ninakufollow sana, ni shabiki yako kutokea pale Ivory Coast. Mungu akubariki na kukulinda, na kila mtu anayeiona comment basi aweze kucomment hapo chini. Amesema East Africa and Africa lies in the hand of this man. God protect you as keep us entertained. Kwamba Afrika Mashariki na Afrika nzima, au sio, tunajivunia. Mungu aendelee kukulinda na aendelea kutuburudisha. Hayo ndio maoni yangu, lakini kama una maoni basi shusha hapo chini, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.